Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo tuna swali lingine ambalo tunaenda kujibu. Swali la leo, kuna mmoja hapa ameuliza kwamba ni kitu gani hasa kilisababisha ex afikie hatua aseme kwamba sasa mahusiano sitaki kabisa. Inawezekana ni kitu ambacho kimekuwa kikikusumbua. Inawezekana unaona ni kosa dogo ambalo lilikuja likasababisha mpaka yale mahusiano yafike mwisho. Inawezekana mlikorofishana tu kidogo, akamwambia mimi sitaki bana, mimi nafunga naondoka. Kweli akafunga akaondoka, akablock kila kitu na hataki mahusiano na wewe. Au inawezekana kuna maneno yalitokea, au kuna story alisikia, au kuna vitu viliendelea kati yenu, au kuna kitu alikuomba ukamnyima, ukasema bana subiri, tutafanya bana sasa hivi muda bana. Sasa kwa sababu tu ya kusema hivyo, akasema mimi sitaki bana, ngoja niondoke. Au inawezekana ni issue tu ya watoto, kwamba watoto anakwambia basi mvishe mwende au niende naye, lakini mwingine anakwambia wewe acha, mbona hali ya hewa hairuhusu na nini. Sasa ex wako unashangaa anachukia, anakwambia basi wewe baki nao, mimi naondoka, na unashangaa anafunga anaondoka. Kwa kumbe sababu zile za kwanza kabisa za kuja kumpeleka ex wako aondoke au afunga aondoke atoke kwenye maisha yako, yani zinakuwaga sababu ambazo hata hazieleweki muda mwingine. Lakini mimi nataka nikupe sababu kubwa na ya msingi ambayo huenda kilikuwa ni chanzo cha ex wako kuondoka kabisa na hataki kurudi kwenye maisha yako. Inawezekana ulipoteza mvuto, na ule mvuto ni kitu ambacho huwa ni process ya muda mrefu. Kwa hiyo hadi ex aje kusema kwamba mimi sitaki, mimi naondoka, nafunga zangu, sitaki tena tujuane, mimi sikutaki tena, ni kitu ambacho inawezekana unakiona ni cha siku moja, lakini kitu ambacho alikitengeneza, alikijenga, alikuwa kila siku anachukua ushahidi, anachukua vigezo, anachukua utetezi wa point wa mambo mliokuwa mnaendelea kwenye maisha. Inawezekana kuna siku labda ulimchiti akakitunza kama siri, au inawezekana kuna siku mlijibizana akatunza kama siri, au inawezekana kuna siku ulimdharau akatunza kama siri, au kuna siku kuna maneno alisikia kwamba labda kuna kitu kilitokea akatunza. Kwa hiyo inapotokea kile kitu ikafikia the maximum point, inafikia hatua ule mvuto, ile thamani na ile hadhi yako anaanza kuishusha, na anakuona ni kama mtu ambaye haulengi kumfaidisha, mtu ambaye haulengi kumfanya azidi kuwa mtu bora, mtu ambaye anaona kama maisha anaenda kuwa magumu zaidi akiendelea kuwa na wewe, anaona kwamba ni mtu ambaye anaenda kukosa raha kabisa ya kimaisha. Sasa hivi vitu akiviunganisha, anasema sasa kwa nini nibaki na huyu? Kwa hiyo kumbe mvuto baada ya kupotea, ex wako huwa anachukua hatua ya kuondoka ili akuachie uhuru, na hii yawezekana ndo sababu kubwa sana ambayo ilimfanya ex wako aondoke kwenye maisha. Kwa hiyo yawezekana sawa, kuna mambo changamoto kidogo kidogo zilitokea ukahisi ndo sababu, lakini chanzo ni kwamba mvuto ulipotea. Baada ya mvuto kuisha kabisa, akaona kwamba hapa nilipo sio pa thamani, akapiga picha akasema sasa nikishaondoka naenda wapi? Anaanza kupiga hatua kwamba nikienda hivi nikaishi maisha haya nikafanya hivi, huenda niwe na furaha. Kwa hiyo anachofuata ni furaha, amani na kupata vitu vya thamani kwenye maisha, ili aondokane na kitengo au sehemu ambako anakosa furaha. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unamsumbua sana, ulikuwa ni mtu ambaye mwenye maneno sana, ulikuwa ni mtu ambaye unampigia simu, unatuma message, unambembeleza, yani unaonekana kama umedata na umechanganyikiwa na umeoza kwa ajili yake. Sasa hichi kitu kumbe kikamgeuza mindset ya kuona kama umeanza kuwa ni mzigo kwake. Hivyo anataka uhuru, akitaka uhuru anataka mvuto, akitaka mvuto anataka kuwa mtu ambaye anajisimamia, hataki kuingiliwa kwenye mambo yake, hataki kusumbuliwa kwa namna yoyote. Basi anaamua kupiga chini ili aweze. Sasa kwenye process hii ndio maana nakwambia kwamba kwenye process ya uchumba, ya mahusiano, mjifanye kwamba ni mtu ambaye haumng'ang'anii mpenzi wako, unampa uhuru, unaishi maisha yako, unapenda maisha yako, unathamini maisha yako hata kuliko muda mwingine kuumiza kichwa kwa ajili yake. Hii itakufanya uzidi kufanikiwa na kufika mbali hapa duniani. Asante sana. See you on the next lesson.